Hii ni sehemu ya 10 ambayo inakamilisha msimu wa kwanza ama season 1 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Sanduku la Siri. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu hii ya 10, naomba nikukumbushe pale tulipoishia katika sehemu ya 9 ya simulizi hii. Tuliishia pale ambapo Mfalme Tobeki alipoona kuna ishara wanapeana Malkia pamoja na shangazi yake huyo, akageuka na kutazama barazani juu, akamwona Bindota amesimama na anatazama huku huku chini. Sasa ndio nilichokuwa nataka kuuliza, hivi kuna Bindota wawili humu ndani siku hizi? Aliuliza swali zito ambalo lilimfanya mkewe Malkia ajifunue tu uso na kujionyesha mbele yake. Msikilizaji, bila kupoteza muda sasa tuendelee na sehemu hii ya 10. Mfalme Tobeki akatazamana na mke wake Malkia Lilinda ambaye alibaki ametulia akimtazama, akitafakari cha kujibu, na huku mumewe naye akisubiri majibu. Samahani mtukufu mfalme, samahani mtukufu Malkia. Mwanamama Ishata alijiongeza na kuondoka taratibu katikati yao, akiwaacha wanandoa hao wamalizane wao wenyewe kwa jambo lao hilo. Na kusubiri, Mfalme alimwambia mkewe ambaye alishusha pumzi na kutabasamu. Ilikuwa lazima nitoke kidogo nikafanye jambo hili kwa ajili ya mustakabali wa familia yetu, mume wangu mfalme. Tutazungumza vizuri baadaye chumbani. Oh, basi twende sasa hivi tukazungumze chumbani. Ni vibaya kukaa na jambo muda wote huo bila ya sababu ya msingi. Mume wangu jamani. Malkia aliliweka vizuri vazi la mume wake huyo kumzugazuga asahau kuhusu mada hiyo, huku akimwangalia Bindota mchawi kwa juu na kumkonyeza afanye jambo. Mwanamama huyo akatoa mdoli mdogo wa kiume kwenye nguo yake akiwa amesimama pale barazani, aliyefungwa kamba nyekundu shingoni. Akamtemea mate mdoli huyo kichwani na kumsemesha semesha maneno yasiyoeleweka, kisha akamgeuza shingo yake na kumtazamisha pembeni. Nataka majibu ya wapi ulipokuwa. Mfalme aliongea na kusita, akijishika kichwani akiwa ameshindwa kumalizia sentensi yake, akiwa kama kuna jambo ambalo amelikumbuka ghafla. Analitafakari. Nini mume wangu mfalme? Hamna mke wangu. Waziri mkuu alikuwa anakuulizia, anataka kukusalimia. Sasa nikakutafuta ukawa haupo ndani. Ulikuwa wapi kwani? Mfalme aliuliza tena akiwa ameshasahau kilichotokea dakika kadhaa zilizopita kuhusiana na mkewe huyo. Malkia Lilinda akamtazama Bindota juu na kutabasamu wakiwasiliana. Mfalme akiwa tayari amesharogwa asahau kuuliza habari za mkewe huyo. Nilikuwa nyuma bustanini mume wangu, hukuambiwa? Haukuonekana, labda wajakazi hawajakuona. Twende ndani mke wangu. Alimshika mumewe wakaanza kupandisha ngazi taratibu kuelekea ndani ya jumba lao hilo la kasri, Bindota akiwatazama walipokuwa wanapita. Na njiani wakakutana na mwanamfalme Gadi ambaye alipomuona baba na mama yake akafunga breki akisimama na kuanza kujikuna kichwani kwa wasiwasi, akihisi huenda baba yake amekwisha kumwambia mama yake huyo kuhusu kilichotokea chumbani kwake baada ya kukutwa na mwanadada mjakazi wakishikana shikana. Mtoto wako ametuletea mkwe humu ndani. Mfalme jambo hilo wala hakulisahau. Mkwe kivipi? Tamara kwani amekuja? Muulize mwenyewe atakueleza. Nimemkuta na mkwe chumbani kwake. Mama na mtoto mnaweza mkaelewana vizuri. Aliongea na kupandisha ngazi kuelekea juu kwenye chumba chake cha kulala, akimwacha mke wake Malkia na kijana wao huyo mwanamfalme. Kuna nini kinachoendelea Gadi? Alimuuliza kijana wake huyo huku akimkazia macho, akishusha pumzi na kujikuna kichwani, huku akimtazama mama yake akitafuta cha kujibu. Basi msikilizaji, usiku uliingia na kijana Keri na Nyani Moga ikabidi warudi tena kwa mwanadada Shani kuishi kwa sababu hawakuwa na pa kwenda kulala na hawakutaka mwanadada huyo mrembo ajue chochote kinachoendelea kwao. Keri alibaki nje amekaa anatazama miti na mwanadada huyo akiwa ndani anatengeneza chakula kwa ajili ya wote. Nyani Moga aliyekuwa ametoka kwenda kuzurura juu ya miti tangu jioni Alirejea tena na kwenda kukaa pale pale alipokaa Keri pembeni yake. Nikwambie kitu Moga. Wo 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 wo. Nimepakumbuka sana nyumbani kwetu, kwenye chumba chetu kile kidogo tulichokuwa tunakaa. Wo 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 wo. Nyani huyo naye akatikisa kichwa kukubaliana na Keri kuwa ni kweli hata yeye amepakumbuka nyumbani tayari. Akakaa kinyonge na muda huo huo Shani akatoka ndani na kuwakuta wawili hao wamekaa pamoja nje. Akasogea na kukaa upande mwingine wa Keri. Unatafakari nini Keri? Au umepakumbuka nyumbani? Au hamna, nimewaza tu mambo mengi. Oh, sawa. Nikafikiri umepakumbuka nyumbani, twende kesho. Alimjibu huku akimshika mkono kijana huyo. Nyani Moga akaguna na kuinuka akiondoka taratibu na kuacha wawili hao waendelee kuzungumza, maana alishahisi tayari kinachofuata ni mahaba kwa jinsi walivyoanza kushikana shikana mikono. Akaingia ndani na kupanda kwenye kochi akiwa ametulia tuli, amejikunjia mikono kifuani. Amekaa kwa unyonge na yeye akifikiria nyani jike mrembo ambaye alimfanyia hiana na kuondoka na mwanaume mwingine bila hata huruma, akisahau jinsi alivyosaidiwa naye. Akavuta mto na kukumbatia huku akiwa amejawa na mawazo. Unaweza kuzihesabu zile nyota Shani? Alimuuliza baada ya kukosa stori za kupiga. Siwezi, wewe je, unaweza? Hata mimi siwezi pia. Walitabasamu. Keri, nikuulize kitu. Niulize. Mbona wakati ule ulikuwa unapigwa na baadaye Moga alipokurushia sijui kinini kile ukaanza kuwapiga, ilikuwaje? Halafu ni nini kile ambacho alikurushia mpaka sasa ukaanza kuweza kupigana tofauti na mwanzo pale ambapo ulikuwa unapigwa? Hata mimi nimeshangaa, nilikuwa sielewi nguvu zimetokea wapi mpaka sasa. Nikagundua ni hii pete hii, sijui na mauzauza gani. Alimwambia akimuonesha ile pete yenye kidubwasha chekundu. Pete umeitoa wapi hii? Ni story ndefu sana. Nisimulie basi, alimwambia huku akiupeleka mkono wake mgongoni mwa Keri na kumpapasa papasa taratibu, akimbembeleza amsimulie kuhusu pete hiyo. Ilikuwa hivi. Keri akaanza kufunguka baada ya kubembelezwa bembelezwa na mwanadada huyo. Akaanza kueleza kila kitu kuhusu walivyookota pete hiyo kwenye sanduku bila kuficha kitu mpaka akamaliza. Hii pete ya aina gani jamani? Ina maana ina miujiza? Lazima niichukue nikae nayo. Lazima niibe nikiona kama inaweza kunipa kila kitu nikitakacho. Aliongea kimoyomoyo na kumtazama Keri huku akitabasamu. Umefurahi nini Shani? Naona kama unanidanganya Keri, mbona kama ni stori za watoto ambazo unanisimulia? Wala sio story, ni kweli Shani. Sawa, mimi nilikuja kukuambia tu kuwa chakula tayari, nimeshamaliza kupika, uje kula. Asante sana Shani. Umekuwa mwanamke wa ajabu sana kwangu. Sikutegemea kama ningeweza kukupata katika muda kama huu. He, kumbe naona ongeaga Keri. Kidogo tu. Asante, usijali, nipo kwa ajili yako Keri. Hata wewe umekuwa mwanaume wa ajabu sana kwangu. Umekuja katika wakati mgumu sana wa kunisaidia. Alimjibu huku akitabasamu na kumsogezea uso karibu. Usijali Shani, nipo kwa ajili yako. Keri alimjibu mwanadada huyo, wakasogezeana midomo karibu na macho yao, wakafumba na kuanza kufanya hicho taratibu. Wo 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 wo. Nyani Moga alisimama mlangoni akiwaita wote wawili. Wakaachana na kumtazama akiwa anajishikashika tumbo kumaanisha njaa inamkong'ota. Anahitaji kupakuliwa chakula. Ikabidi wainuke taratibu na kuelekea ndani wakiwa wameshikana mikono. Msikilizaji, asubuhi na mapema kuna kucha. Keri ananyoosha mkono na kupapasa papasa kitandani akijua atamshika mwanadada mrembo Shani aliyelala naye usiku mzima, lakini alikuta patupu. Akafumbua macho taratibu na kuangalia angalia, hakumuona mwanadada huyo. Ikabidi aamke taratibu na kushuka kitandani. Akatoka mpaka sebuleni na kumkuta Nyani Moga aliyekuwa amelala kwenye kiti akiwa bado anauchapa usingizi, akiwa ameshikilia kiti ananing'inia kama yupo juu ya mti. Akatikisa kichwa kumsikitikia na kutoka nje akashangaa kumuona mwanadada Shani akiwa amevaa gauni zuri kweli kama yale ya kimalkia na taji kichwani, huku akizunguka zunguka na kujitazama. Imekuwaje Shani? Umepata wapi gauni zuri namna hii? Na hiyo taji? Pete imenipa mpenzi, alimwambia. Pete?
Kerry alishangaa na kujitazama kwenye kiganja chake kidoleni, hakuiona pete. Na alipotazama kiganjani mwa mwanadada huyo kwenye kidole akaiona pete hiyo. Kerry alitoa macho alipoiona pete hiyo kidoleni mwa Shani, akiwa anazunguka zunguka na kuliangalia gauni lake zuri ambalo alibaki akilishangaa na kuliogopa yeye mwenyewe huku akiwa bado amelivaa. Pete ndio imekupa hii gauni kivipi? Nimejaribu tu kusema nataka gauni ikanipa vu mpaka nimeogopa. Kumbe inawezekana kutoa vitu. Mbona mimi nilikuwa silijui hilo? Hebu nipe nione. Sikupi ngo. Shani, nipe basi nione kama unachosema ni kweli. Hapana, sikupi. Ukitaka njoo ichukue. Alimjibu akimuita. Kerry akatoka mbio mbio kwenda kumfuata mwanadada huyo ambaye alianza kukimbilia kwenye mti na kutaka kuupanda mti huo. Akajishangaa akipanda kwa kasi asiyoitarajia kama nyani mpaka juu kwenye matawi, kikiwa ni kitendo cha sekunde 5 tu. Kerry akafunga breki na kumshangaa mwanadada huyo, maana siku zote yeye ndiye wanamshangaa akivaa pete hiyo. Leo zamu yake kushangaa. Wakati huo huo, Nyani Moga alitoka mlangoni na kuona kinachoendelea. Akashtuka baada ya kumuona mwanadada huyo akiruka juu ya mti kama nyani bila kupata tabu ya kupanda, jambo ambalo sio rahisi kwa mtoto wa kike. Akashtuka na kuhisi lazima mwanadada huyo atakuwa ameivaa ile pete. Haraka haraka akamkimbilia Kerry pale alipokuwa amesimama na kumkuta amejishika kiuno akimtazama Shani aliyekuwa amepanda juu akiwatazama chini na gauni lake zuri la kuvutia. Wo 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 wo. Nyani alimlaumu Kerry kwa nini amemwachia mwanadada huyo pete, akiwa na wasiwasi naye kuwa anaweza kuondoka nayo. Sijampa Moga, ameichukua tu usiku. Ameivua kidoleni kwangu wakati nikiwa nimelala. Ondoa wasiwasi, mbona Shani ni mtu mzuri tu, haumwamini? Hawezi kupeleka popote pale. Kerry alimjibu. Nyani Moga bado akawa hajaridhika kabisa na maelezo ya Kerry. Akabaki anatazama tu juu, hana cha kufanya. Hamnipati, kama mnaweza nifuateni huku juu. Shani aliwaita akiwa juu kwenye mti huo mrefu kwelikweli, huku akiwacheka. Shani, shuka huko utaanguka. Sianguki, njooni. Ui. Kabla hajamaliza sentensi yake, ghafla tawi lililokuwa amelishikilia likapinda. Shani! Kerry aliingiwa na wasiwasi. Nyani Moga akasogea haraka haraka na kuanza kupanda kwenye mti huo ili ajaribu kutoa msaada kwa mwanadada huyo. Kerry naye akaanza kuhangaika kupanda kwenye mti huo kwa tabu, shina lake likiteleza, akajikuta anataka kuanguka kurudi chini. Si Nyani Moga si Kerry, wote walichelewa. Tawi la mwanadada Shani lililokuwa limepinda likavunjika na mwanadada huyo akaanguka mzima mzima kwenda chini, huku akipiga makelele. Kerry na Nyani Moga wakibaki wametoa macho na wanamwangalia anavyoenda chini. Akaanguka mpaka ardhini kichalichali, lakini kabla hajafika chini akabinuka sarakasi na kufikia kusimama kwa miguu miwili, huku hata yeye mwenyewe akijishangaa akiwa haelewi imekuwaje kuwaje, yani kama sumaku vile. Kerry na Nyani Moga wakatazamana wakishangaana. Tena walishangaa kile kitu ambacho walikuwa wanakiona mbele ya macho yao. Ikabidi nao waanze kushuka kwenye mti huo mrefu, wakati Shani akiwasubiri chini. Nyani Moga mzoefu wa kupanda na kushuka juu ya miti alidandadanda mpaka chini, huku Kerry akiwa bado anashuka kwa mahesabu kwenye mti huo mrefu unaoteleza. Na ndipo alipokanyaga kwenye shina la mti kwa bahati mbaya, gamba likabanduka. Akajikuta akining'inia na kuanza kuteleza kwenda chini. Na akajikuta pia anakosa pa kushika, akaanguka na kuanza kwenda chini mzima mzima. Mwanadada Shani akamkimbilia na kumsubiri akikinga mikono yake. Kerry aliyekuwa akianguka kimya kimya akafumba macho wakati akienda chini chali kimgongo mgongo, akisubiri kuumia, na ndipo aliposhtukia akiwa kwenye mikono laini bila kufika kwenye ardhi chini. Akafumbua macho na kumkuta mwanadada Shani akiwa amemdaka mikononi. Upo salama Kerry, mwanadada huyo alimwambia huku akimshusha mikononi mwake na kumweka chini. Asante. Kerry akabaki ametoa macho akishangaa, na ndipo alipokumbuka kuwa leo ndio sherehe ya siku ya kuzaliwa binti wa waziri mkuu Tamara aliyemwalika. Akajikuna kichwa akifikiria namna ya kumwambia Shani. Si tunaenda? Shani mwenyewe alimuuliza. Umeridhia?
Umeridhika kabisa twende? Bila shaka, alimjibu huku akivua pete hiyo kidoleni mwake na kumpa Keri mikononi. Akaipokea na kuitazama kwa wasiwasi, kisha akaivaa yeye mikononi. Asante Shani kwa kukubaliana na mimi. Usijali Keri. Tukajiandae sasa. Mimi nitavaa gauni langu hili hili. Uogopi? Wala siogopi. Wewe utavaa nini? Ah, nakuja. Keri alijibu na kuingia ndani, akajifungia akiwaacha Shani na Nyani Moga nje wakimsubiri waone alichokwenda kukifanya. Kisha baada ya dakika mbili akatoka akiwa amependeza na mavazi mapya mwilini, tena mavazi ya bei kali. Nyani Moga na Shani wakatoa macho wakimtazama kumshangaa. Nyani Moga muda huo huo uso ukambadilika, akanuna baada ya kuwaona wote wawili wamevaa nguo mpya na nzuri, tena za kupendeza. Naye akiwa vile vile akageukia nyuma akiwageuzia mgongo. Shani akamkonyeza Keri ambaye alisogea na kumshika Nyani Moga, akakataa kushikwa. Akaivua pete kidoleni na kumpa. Nyani Moga akafurahi na kuipokea, akavaa na kukimbia nayo ndani. Kisha akajifungia na yeye. Shani na Keri wakabaki nje wanamsubiria waone kitakachotokea. Na ndipo alipotoka na yeye akiwa na nguo ya juu na kofia nzuri, huku akicheka mpaka jino la mwisho likionekana. Keri na Shani wakatazamana na kuangua kicheko kikali. Nyani Moga akatazama na furaha yake ikaondoka. Akajitazama akihisi huenda hajapendeza nguo alizovaa na ndo maana wanamcheka. Akageuka ili arudi ndani, lakini wakamkimbilia na kumnyanyua juu juu. Msikilizaji, turudi upande mwingine, ndani ya kasri la Mfalme Tobeki. Gari la farasi kubwa la kijeshi linaingia ndani ya jumba hilo taratibu na kusimama. Wanashuka askari takribani 20 wa kikosi maalum cha askari takribani 20 wanaohusika na upelelezi, wakiwa wametoka kwenye mafunzo maalum. Wamekuja ndani ya jumba la mfalme ili kula viapo vyao baada ya kumaliza mafunzo hayo juu kabisa ya kijeshi. Askari hao daima sura zao hazionekani kwa sababu ya kazi zao hizo nzito za kujichanganya mahali popote na hata ndani ya kasri la mfalme. Walikuja wakiwa wamevalia maski nyeusi usoni, wakificha sura zao zisijulikane kwa mtu yoyote, wakiwa wameletwa chini ya ulinzi mkali wa askari wa kawaida. Wakasimama mbele ya baraza kuu la jumba la mfalme wakimsubiri atoke ndani ili kuja kusikiliza viapo vyao vya kumtumikia yeye mfalme na nchi ya Romola. Jenerali mkuu wa majeshi alisimama mbele yao wakiwa wamesimama kwa maaskari kikakamavu, yani kijeshi, huku wamevalia kofia kichwani na silaha zao, mikuki ya chuma na upanga mikononi. Wakati huo huo, Mfalme Tobeki akatoka taratibu ndani ya kasri akiwa ameambatana na mkewe Malkia Lelinda, wakiwa wameshikana mikono na walinzi ama bodyguards nyuma, sambamba na kijana wao mwanamfalme Gadi. Heshima kwa mtukufu mfalme wa nchi ya Romola, mtukufu Malkia na mtukufu mwanamfalme. Mkuu wa jeshi akaongea kwa sauti ya juu ya amri ya kijeshi. Uishi milele mtukufu mfalme, uishi milele mtukufu Malkia, uishi milele mtukufu mwanamfalme. Walitamka kwa sauti moja huku wakivua kofia zao vichwani na kuinamisha vichwa vyao wote kwa pamoja kama salamu ya heshima. Mfalme na mkewe wakatikisa vichwa vyao huku Gadi akiwa amesimama tu anajionea kero. Mtukufu mfalme, hiki ndicho kikosi maalum cha askari 20 wapelelezi waliomaliza mafunzo ya ngazi za juu za juu kabisa. Wamekuja kula kiapo mbele yako. Wawili kati yao watakutumikia wewe humu ndani ya kasri utakaowachagua, na wengine watakaobaki watapangiwa maeneo muhimu ya ndani ya nchi hii. Sasa ni wewe wa kumchagua nani na nani akutumikie ndani ya kasri, mtukufu mfalme. Mkuu huyo wa majeshi jenerali aliongea akiinamisha kichwa chake mbele ya mfalme kama heshima. Sijui Falu ndio yupi sasa hapa. Miongoni mwa hawa wote wamejiziba uso. Falu, uko wapi nikujue? Malkia Lelinda alijiuliza kimoyomoyo huku akiwatazama askari hao 20 maalum waliosimamishwa mbele yao. Hivi kumbe Falu alikuwa na yeye ni askari mpelelezi asiyejulikana. Sijui mfalme akimjua itakuwaje. Basi tuendelee msikilizaji. Lelinda, hakikisha wewe ndio unayechagua askari ili nibaki humu ndani ya kasri. Fanya hivyo usichelewe tafadhali.
Jenerali Falu miongoni mwa hao askari wapelelezi waliokuwa wameficha sura zao aliongea kimoyomoyo akiwa ni miongoni mwa askari hao 20 wa kikosi maalum kilichosimama mbele ya mfalme. Msikilizaji, mwanamama Malkia Lelinda alibaki anawatazama askari hao wa kikosi maalum waliosimama mbele yake akimtafuta Jenerali Falu, kamanda wa zamani wa vita na aliyewahi kuwa mlinzi ama bodyguard mkuu wa mumewe, ambaye ni mpenzi wake wa pembeni, ama tunaweza kusema kwamba ni mchepuko wa muda mrefu tu, yaani ni miaka mingi, ambaye naye kwa mbinu zake za kijeshi alihakikisha kuwa anajichanganya ndani ya kikosi hicho maalum kitakachokuja ndani ya kasri ili kula kiapo mbele ya mfalme baada ya kumaliza mafunzo maalum ya kijeshi ya ngazi za juu, ukiwa ni mpango wa Malkia Lelinda mwenyewe na jenerali huyo wa zamani wa jeshi. Uko wapi Falu? Mbona sikuoni? Alijiuliza kimoyomoyo wakati akitazama sura ya mmoja mmoja. Mili yao ilifanana kabisa na walivaa kofia na vinyago ama maski maalum usoni ili wasijulikane kama ilivyo sheria ya kazi yao. Hawatakiwi kujulikana na yeyote yule wakati wakitimiza majukumu yao. Nipo hapa Lelinda, fanya jambo. Hii ndio nafasi yangu ya pekee ya kurudi humu ndani ya kasri niliyoipigania kwa muda mrefu. Ni mimi hapa, fanya jambo. Fanya jambo basi kabla mfalme hajachagua watu wawili kati yetu ambao anawataka wahudumu ndani ya nyumba hii. Ukichelewa, nisipochaguliwa na mimi, basi ni vigumu tena kurudi humu. Nimeshaua mtu kimya kimya na kuchukua nafasi yake kwa mbinde. Hakuna anayejua kama nimejichomeka. Usiniangushe Lelinda. Jenerali Falu aliongea kimoyomoyo huku akimtazama malkia huyo, wakiwa wamesimama kikakamavu ama kijeshi. Hawakutikisika hata kidogo. Wakati mfalme akiwa anashuka taratibu kuwakagua na kuwachagua wawili kati yao ili wahudumu ndani ya jumba la kasri lake hilo, na wengine wakasambazwa katika maeneo mengine nyeti muhimu sana na ya kimkakati. Malkia aliwatazama taratibu mmoja baada ya mwingine, wakati mfalme akiwa amemchagua mmoja tayari ambaye alitoka kwenye mstari na wenzake akasogea mbele. Akaanza kumtafuta wa pili na wa mwisho taratibu. Macho ya Malkia Lelinda yakagonga kwa askari mmoja ambaye jicho lake moja ndani ya kinyago alichokuwa amevaa lilimkonyeza, na alipotazama mkono wa askari huyo kwenye kiganja akaonyeshwa alama ya kidole gumba, yani poa kisirisiri. Hata unaelewa ni hivi, ukionyesha kidole gumba kama hivi manake it's okay. Moja kwa moja akamtambua kuwa ni Jenerali Falu aliyekuwa anapata shida kumtambua kwa sababu ya mavazi, kinyago na kofia vya kufanana vyote walivyovaa, yani hadi mili yao. Huyu naye namtaka ahudumu kwenye kasi. Mume wangu mfalme. Malkia alimuita mumewe kabla hajamchagua mtu wa pili, akiwa amekwisha kumnyoshea mkono tayari. Sema utakacho malkia wangu. Naomba unipe nafasi ya kumchagua mtu wa pili miongoni mwao hawa wote. Samahani mume wangu mfalme kwa kuingilia majukumu yako. Bila samahani, chagua yoyote yule ambaye unaona anafaa mke wangu malkia. Chagua. Asante mume wangu mfalme. Malkia Lelinda alijibu. Naye akashuka kwenye ngazi hizo taratibu mpaka mbele ya askari hao waliosimama wima wima. Akaanza kupita kwa mmoja baada ya mwingine mpaka alipofika kwa Jenerali Falu. Akasimama hapo kwa dakika moja zaidi na kumgeukia mumewe mfalme. Ni huyo uliomuona anafaa? Aliulizwa. Ni huyu mume wangu mfalme. Basi neno lako ni sawa na neno langu, mfalme alimjibu mkewe huku akinyoosha fimbo yake ya dhahabu, akiyapitisha maamuzi hayo ya mkewe ili yatambulike ikiwa ndio taratibu za kifalme. Mwenye maamuzi ya mwisho kabisa ni mfalme na si mtu mwingine. Hata mkewe malkia lazima apate kibali kwa kunyoshewa fimbo, ndipo maamuzi aliyoyafanya yatambuliwe na watu wote katika nchi, mkubwa kwa mdogo. Jenerali Falu akashusha pumzi kimya kimya baada ya mpango wake kufanikiwa. Askari wengine ambao hawakuchaguliwa kubaki ndani ya jumba hilo la kifalme waligeuka kiaskari na kuanza kupiga hatua kuondoka, kusogea nyuma, na ndipo wale wawili waliochaguliwa na mfalme na mkewe wakainua mikono yao juu na kuanza kuwapa kiapo cha kufa na kupona cha kijeshi, huku wakisindikizwa na zoezi la kuchorwa alama maalum migongoni kwa mkuki wa chuma uliopashwa moto, wakiunguzwa ili kuthibitisha kiapo chao, wakiwekwa alama ya kudumu migongoni mwao. Kisha na baada ya hapo zoezi likakamilika. Askari wengine wakafuata na kuwekwa alama tofauti na wale wawili, lakini wote wakichorwa kwa mkuki wa chuma uliopashwa moto. Kisha wakaondoka na kuacha wawili hao waliochaguliwa wakabaki ndani ya jumba la kasri la mfalme, akiwepo Jenerali Falu ambaye mpaka sasa hajajulikana bado. Msikilizaji, mwanamfalme Gadi alishuka na kuelekea kwenye gari lake la farasi akiwa amevaa vazi ama joho la kifalme na taji ya dhahabu kichwani. Jenerali Falu macho yake yalikuwa kwa kijana huyo wakati akimpita taratibu karibu, akimsindikiza kwa macho mpaka alipofika kwenye gari lake. Si mwanae bwana? Mwanangu, bado najiuliza ni lini nitakuwa karibu na wewe. Ni mimi baba yako, nimekuja tena humu ndani ya kasri kwa ajili ya kukamilisha azma yangu ya kuchukua kiti cha enzi cha ufalme. Usijali, utaendelea kuwa mwanamfalme maisha yako yote. Nafsi yako itakuwa pale pale, hakuna atakayebadilisha. Jenerali Falu aliongea kimoyomoyo, akageuza shingo pembeni na kumuona mwanamama Malkia Lelinda akimtazama kwa mbali akiwa amesimama kwenye baraza kuu la jumba hilo. Hatimaye umeshaingia humu ndani ya kasri Falu. Kuwa makini sana, ukijulikana najua ambacho kitakachofuata utauawa tu na kuniweka mimi matatizoni. Malkia Lelinda alijisemea kimoyomoyo, huku Jenerali Falu akishusha kinyago chake ama maski kidogo na kuyaonyesha macho yake, wote wakitazamana na kuzungumza kwa lugha ya macho. Turudi upande mwingine msikilizaji. Wageni waalikwa wanaanza kuingia ndani ya jumba la kasri la kifahari la waziri mkuu ili kusherekea siku ya kuzaliwa mtoto wake wa kipekee aliyeitwa Tamara, mwanadada mrembo sana. Ni magari ya kifahari ya farasi tu ndio yalikuwa yanaingia ndani ya jumba hilo, yakiwa yameongozana, yakiwabeba watoto wa mawaziri, watoto wa wafanyabiashara wakubwa wa nchi hiyo. Mawaziri wakiwa wachache tu, huku wengi wakiwa wamewakilishwa na watoto wao ambao ni marafiki wa Tamara. Kukiwa kumepambwa ndani na kila aina ya vyakula na vinywaji vikiwa vimeandaliwa kwa ajili ya wageni waalikwa. Keri, Shani na Nyani Moga wao walikuja kwa gari ama mkokoteni la kukodi tu la kawaida la watu wa hali ya chini sana. Wakashuka na kumlipa dereva gari hilo pesa. Kisha wakasogea taratibu kuelekea kwenye geti kuu la jumba hilo, huku askari waliokuwa juu ya farasi wakilandalanda kuimarisha ulinzi wao peke yao ndio walioonekana wakienda kwa miguu ndani ya jumba hilo. Mnaelekea wapi ninyi? Askari mmoja aliwauliza akiwazuia mbele na farasi wake. Tumekuja kwenye sherehe ya Tamara, ametualika. Amewalika ninyi maskini maskini? Sio kweli kabisa. Kwani hamuoni hata kwa macho yenu kwamba wanaoingia humu ndani kina nani? Msitupe kesi bure hapa bwana, eh? Tutawavunja miguu bure, aliwaambia huku akimuita mwenzake ambaye alikuja mbio mbio akiwa juu ya farasi wake. Kulikoni? Waangalie hawa wanasema eti wamealikwa na binti wa waziri mkuu hapa. Naona walikuwa wanaota, alimwambia mwenzake, wakaanza kuangua kicheko cha dharau. Tuondoke hapa Keri, Shani alimwambia huku akimshika mkono. Ndipo Keri akatikisa kichwa kukubaliana na wazo la Shani baada ya kuona kuingia ndani ya jumba hilo la waziri mkuu wa nchi ni jambo gumu sana lisilowezekana. Na wakati huo huo gari la farasi la mwanamfalme Gadi lilikuwa linaingia getini na mwanadada mrembo Tamara alikuja mpaka getini ili kumlaki mgeni wake huyo maalum. Keri akamuona mwanadada huyo getini, na Tamara wakati akizungumza na mwanamfalme Gadi aliyekuwa ndani ya gari akageuka na kumuona Keri kwa mbali. Keri, alimuita kwa sauti kali. Kijana huyo aliyekuwa ameshageuka akijiandaa kuondoka akageuza shingo na kutazamana uso kwa uso na Tamara. Mwanamfalme Gadi aliyekuwa ndani ya gari alichukizwa na kitendo hicho. Huyu jamaa maskini maskini ana umaarufu gani kwa Tamara mpaka aje hapa? Mwanamfalme Gadi alijiuliza kimoyomoyo. Keri, njoo! Mwanadada Tamara alimuita kijana huyo ambaye alitazamana kwanza na Shani, Kisha wakageuka kumfuata binti wa waziri mkuu taratibu. Twendeni, karibuni. Halafu kumbe sio mara yako ya kwanza kuja hapa. Ni kama niliwahi kukuona vile. Askari mmoja aliongea wakati akiwasindikiza, akijichekesha chekesha baada ya kugundua kuwa Tamara anaufahamu ugeni huo. Ni nani yule? Mwanamfalme Gadi alimuuliza Tamara. Ni rafiki yangu tu. Karibu ndani mwanamfalme, pita uungane na wageni wengine waalikwa. Lakini usishuke kwanza kwenye gari mpaka nitakapokuja nikuoneshe nafasi yako maalum ya kukaa. Alimjibu Gadi akatikisa kichwa tu na msafara wake ukaanza kuingia ndani ya jumba hilo, huku akisindikizwa na kikosi cha askari ambacho kiliishia nje ya geti. Askari wake wawili tu ndio walioingia naye mpaka ndani kwenye ua mkubwa wa jumba hilo, kwa sababu tayari askari wengine wa nyumbani humo kwa waziri mkuu walikuwa wameshakaa kwenye zamu zao ili kuimarisha ulinzi. Tamara akamfuata Keri huku akilindwa. Gadi akitazama nyuma kupitia dirisha bado akiwa anakosa amani kuhusu Tamara, akitamani kushuka ndani ya gari ili arudi nje kutazama kinachoendelea, lakini akashindwa kufanya hivyo. Siamini kama mmekuja kweli. Karibuni. Nina mambo mengi mimi jamani. Mimi mwenyewe nakaribisha wageni hapa, jisikieni mpo nyumbani tu, aliwaambia Keri, Shani na Nyanemoga. Asante sana Tamara, Keri alijibu huku Shani akiwa kimya muda wote, amekunja uso wake tu. Mwanadada Tamara ambaye badala ya kujificha ndani ndo kwanza alikuwa nje anahangaika, wakati yeye ndiye mwenye sherehe. Wageni waalikwa walibaki wanamshangaa tu binti huyo wa waziri mkuu anavyojiweka kama msichana wa kawaida asiye na hadhi, akiwa bado hajajiandaa kwa ajili ya sherehe. Akageuka kutaka kurudi alipotoka, na kwa bahati mbaya akajikuta kiatu chake kirefu kikiteleza chini kutokana na unyevunyevu kwenye sakafu. Akataka kuanguka kwenda chini, askari wakataka kumuwahi, lakini Keri aliyekuwa karibu ndiye aliyefanikiwa kumuwahi na kumdaka haraka, kikiwa ni kitendo cha ndani ya sekunde tu kabla hajafika chini, na kujikuta kwa bahati mbaya akimshika kiunoni. Tena walikuwa wakitazamana kwa sekunde kadhaa kabla hajamuinua. Shani alichukizwa sana na kitendo hicho cha Keri kumshika Tamara kiunoni, akitaka kumfuata Keri, lakini muda huo huo akamuinua mwanadada huyo na kumweka sawa, huku askari wakija mbio mbio na kutaka kumshika Keri wamtoe karibu ya mwanadada huyo kwa ajili ya sababu za kiusalama, wakidhani ni yeye ndiye aliyesababisha binti huyo wa waziri mkuu kutaka kuanguka, lakini yeye mwenyewe akawazuia kwa mkono wasije wakamgusa Keri. Upo salama Tamara? Keri alimuuliza. Nipo salama Keri, asante, Tamara alijibu na kugeuka kuondoka taratibu, Shani akiwa amekunja uso wake haswa. Mwanamfalme Gadi alikuwa mita kadhaa amesimama nje ya gari lake, macho yote ikiwa getini, akitazama tukio hilo kwa umakini sana. Upande mwingine ndani ya jumba la kifalme, Malkia Lilinda alikuwa kwenye baraza kuu ya nyuma ya jumba hilo, na nyuma alikuwa amesimama mjakazi wake mkuu, mwanamama Ishata. Hata sielewi mpaka leo mtukufu Malkia, ni vipi tulinusurika jana mbele ya mtukufu mfalme na amesahauje? Nakosa majibu. Ni mambo madogo tu hayo bwana, ambayo yakiwa nje ya uwezo wako, kuna watu wenye uwezo wa kuyatuliza. Bindota shangazi alirekebisha kila kitu. He, kivipi? Jiongeze Ishata bwana. Jenerali Falu yupo hapa, jitahidi tu uwe karibu naye kuliko mtu mwingine yeyote yule. Jenerali Falu yupo humu ndani ya kasri? Ameingiaingiaje humu jamani mtukufu Malkia? Mwanamama huyo alishtushwa na taarifa hiyo. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, ila ibaki siri yetu watatu kwa yupo humu ndani ya kasri. Mimi, wewe na yeye mwenyewe. Saa mtukufu Malkia, sitazungumza kitu chochote. Wewe unanijua vizuri sana. Mtukufu Malkia, nina jambo nataka kuteta na wewe. Wakasikia sauti nyuma yao, walipogeuka wakamwona Jenerali Falu akiwa kwenye mavazi yake yale ya kikosi maalum sambamba na kinyago ama maski maalum usoni. Mwanamama Ishata hakumtambua mwanaume huyo askari kwa sababu hakumuona uso wake. Ishata, hakikisha hakuna ambaye anakatiza maeneo haya. Sawa mtukufu Malkia, mwanamama huyo aliitikia, na ndipo alipojiongeza na kugundua kuwa askari huyo anayeongea na Malkia ni mwanaume wake wa pembeni ama mchepuko, Jenerali Falu.
Akaondoka taratibu huku ameinamisha uso wake chini na kuwaacha wawili hao peke yao wazungumze. Dakika moja Falu, si salama hapa. Una wasiwasi gani wakati nazungumza na wewe kama askari wengine? Falu, nataka kukushukuru tu kwa kunikaribisha ndani ya kasri. Asante. Uwe makini Falu, bado sio salama humu. Nimekuleta tu kwa sababu umetaka iwe hivyo. Oh, usijali mtukufu Malkia, mimi nipo makini sana kuliko unavyofikiria wewe. Na ndio maana hata humu ndani ni kwa mbinu zangu tu nimeingia. Hakuna aliyenisaidia. Kumbuka hilo. Hakuna aliyenisaidia kabisa. Najua Falu, lakini ni huna haja ya kuogopa Lilinda. Hakuna kitakachoharibika. Falu alimsogelea Malkia karibu kabisa usoni akitaka kumbusu shavuni. Falu, hapana, kaa mbali na mimi. Usiwe na wasiwasi, hakuna ambaye anatuona hapa. Alimjibu na kumbusu mwanamama huyo midomoni na kisha akageuka taratibu na kuanza kuondoka, akimwacha Malkia Lilinda akimwangalia na kujifutafuta midomo ama lipsi zake. Wakati huo huo mfalme alikuwa sebuleni kwenye kiti chake cha enzi. Akaja askari na kuinamisha uso mbele yake kama salamu ya heshima. Mtukufu mfalme, Bihati anataka kuonana na wewe, alimwambia, huku Bindota shangazi wa Malkia akiwa mita chache anapita. Akasikia taarifa hiyo na kuondoka haraka haraka kwenda kumfuata Malkia Lilinda huko alipo. Mwacheni aingie, mfalme alimwambia, na askari huyo akaondoka haraka kwenda nje kumleta Bihatia, mchawi na muonaji, mtabiri yani huyo, ambaye alikuwa na siku nyingi hajaja nyumbani kwa mfalme kutokana na kutofautiana na Malkia. Aliingia taratibu ndani ya kasri mpaka sebuleni na kusimama mbele ya mfalme. Mtukufu mfalme, uishi milele, alinamisha uso wake kama salamu ya heshima. Una neno gani? Nimekuja kukutahadharisha tu mtukufu mfalme. Uwe makini ndani ya kasri. Kuna nini mpaka niwe makini? Siwezi kulisema hilo mtukufu mfalme. Basi vizuri, kuna ulinzi wa kutosha sana ndani ya hili kasri langu. Huwezi kunifundisha cha kufanya. Na mke wangu aliniambia kuwa hautakuja tena humu ndani ya kasri. Nimeshangaa kukuona tena. Nimekuja kukuambia hayo tu machache. Unaweza kwenda sasa. Asante. Tangu umeniambia kuwa mwanangu Gadi hatakuwa mrithi wa kiti changu cha ufalme, sijawahi kabisa kuzingatia hata kidogo. Na uzuri yupo tayari ndani humu humu, mtu wa kumtegemea katika habari za kiroho. Bado nasisitiza kuwa mwanamfalme Gadi sio mrithi wa kiti chako mtukufu mfalme. Unasema nini wewe mwanamke? Mfalme alishikwa na hasira na kusimama na kwenda kwenye kiti chake cha enzi. Wala hauna haja ya kushughulika naye huyo mwanamke mme wangu. Nipo hapa ambaye jambo hili linanihusu kabisa. Nitashughulikia hilo. Malkia Lilinda aliongea akiwa amekwisha kufika huku amefuatana na shangazi yake mchawi Bindota. Wakatazamana uso kwa uso na Bihatia. Msikilizaji, je, ni nini kitaendelea ndani ya kasri hilo la mfalme? Simulizi yetu bado inaendelea, lakini hapa tumefika mwisho wa sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii nzuri kabisa ya Sanduku la Siri. Lakini sehemu hii ya 10 inahitimisha msimu wa kwanza kabisa, ama tunaweza tukasema season 1. Msimu wa pili utaupata hapa hapa Simulizi Mix. Endelea kufuatilia simulizi nzuri kabisa yenye mafunzo. Msimuliaji wako ni mimi Victoria Buchuma kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kutupata kupitia simu namba 0677 062012. Karibu.